Wanamtamba oye! Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya sisi sote ambao tumehudhuria hadhara hii leo. Niseme tu kwamba mimi Muhammad Juma Kirumbi, kwa nafasi ambayo mmenipa leo ya kukaimu nafasi ya ugeni rasmi ya mheshimiwa mbunge wetu Mheshimiwa Suleiman Jafo, niseme tu kwa niaba yake natanguliza shukrani za dhati kabisa kutoka katika moyo wangu. Nawashukuru sana. Wanamtamba na vijiji jirani kwenye kata yetu hii ya Kibuta, nitumie nafasi hii kwanza kuwapongeza nyinyi kwa ajili ya kuandaa hafla kama hizi. Najua risala imetaja hapa, hafla kama hizi zimeshafanyika baadhi ya vijiji katika kata yetu ikiwemo Chang'ombe, Muhaga, Kibuta na hatimaye leo hapa Mtamba. Ni jambo kubwa sana ambalo mmelifanya kwa nyote, kuanzia viongozi na wanajumuiya wote kwa ujumla, ni jambo kubwa, hongereni sana. Kwa maana sisi kama viongozi wa kiserikali ambao mmetupa dhamana, tunafurahi sana matamasha kama haya yanapofanyika, kwa sababu dawa inayopatikana hapa hata sisi wengine kusema ukweli sijui tusemeje, manake inahitaji pongezi hali ya juu sana, kwa sababu hapa panapatikana dawa kubwa mno. Visa vingi na hadithi nyingi na nasaha nyingi zinatolewa kwa waadhiri wetu na mashehe wetu. Tuwapongeze pia, tuwapigie hata makofi jamani. Kazi wanayofanya ni kazi ambayo inapaswa kulipwa thamani kubwa sana, lakini sisi wengine tuliokuja tuseme tu kwamba tuwaombee dua, kwa sababu jambo wanalofanya ni jambo kubwa sana, linatutoa katika baadhi ya mambo ambayo aidha tunayafanya au tunafikiria kuyafanya, lakini kupitia dawa zao yanatusaidia kuturudisha nyuma na kuturudisha katika mstari. Hili jambo ni jambo la thamani sana, na niseme tu kwamba tuwapongeze kwa mara nyingine, angalau kwa makofi tafadhali. Ndugu viongozi wote, kwa kufuata protoko, manake protoko ya kidini nafikiri tunayo shehe wa wilaya hapa eh? Nafikiri kiprotoko yeye ndio mkubwa wetu. Kwa niseme kwamba tuanze na yeye shehe wa wilaya pamoja na mashehe wengine wote wakubwa ambao wamehudhuria hapa kiprotoko. Kwa heshima kubwa sana kuandaa jambo hili sio kazi ndogo, ni kazi kubwa sana na jitihada kubwa sana mmezifanya na hamasa mmeifanya, waumini wengi wamehudhuria. Kwa levo zetu za vijijini kuhudhuria watu hawa ni kazi kubwa sana mmeifanya. Kwa maana yake inaonekana hamjalala, maana yake dawa ile inaendelea kuingia, na kama inaingia maana yake tiba inaendelea kupatikana, kwa sababu unavyojua mimi kipindi hiki mvua zetu haziko moja kwa moja, lakini pamoja kwamba hazipo moja kwa moja, kila mtu angekuwa kwenye shughuli yake, lakini sote tumekubali kuacha yale ambayo tunashughulika nayo kila siku kuhudhuria hafla kama hii. Maana yake uongozi unafanya kazi kubwa sana kuhamasisha shughuli hizi za kidini. Hongereni pia na nyinyi. Niseme tu kwa sababu mimi leo hapa nimenipa nafasi kubwa sana. Nafasi hii mnaonipa kwa kweli sio level yangu, ni nafasi ilifaa wawe mashehe wakubwa sana ndio wapewe nafasi hii, lakini kwa sababu mmeona mimi pia naweza kufaa kwa nafasi hii kwa heshima ambayo mmenipa, kwa kweli sina cha kuwalipa. Lakini niseme tu kwamba hotuba hii ni hotuba nzuri, la hasha kwamba ilikuwa imeelekezwa kwa Mheshimiwa Waziri, kwa Mheshimiwa mbunge wetu. Niseme tu kwamba salamu hizi na hotuba hii itamfikia vile inavyopaswa kumfikia, nitaifikisha kwa kadiri vile inavyopaswa kuifikisha, ili pia Mheshimiwa Waziri aone heshima kubwa wanamtamba na jumuiya hii ya JUWAKI imempa Kwa ajili ya kuwa yeye mgeni rasmi wa tamasha hili, lakini kwa sababu mimi nipo na nakaimu nafasi yake ya ugeni rasmi, nijibu yale ambayo kwa njia moja au nyingine yanaweza kufanya kwamba hadhara hii yakaeleweka. Kwanza niendelee kupongeza kama nilivyopongeza awali, kwa sababu kwa mujibu wa hotuba hii, manake tunaonekana tuna misikiti miwili kwenye kijiji hiki. Mmoja wapo nadhani ni huu ambao tunautazama na mwingine nimeambiwa unajengwa, sijajua unajengwa eneo gani, lakini najua uko ndani ya kijiji hiki, whether imekuwa Mpiji au kitongoji kingine cha Kisiso, najua ni ndani ya Mtanga. Lote ni jambo la heri. Lakini pia hotuba imesema kwamba kuna eneo ambalo linamilikiwa kwa ngazi ya kidini takriban heka 10. Hili pia ni jambo kubwa, jambo kubwa la kupongezwa na la mfano, kwa sababu tumeona maendeleo ya miji katika maeneo tofauti, na nitoe mfano kwa taasisi za upande wa dini za wenzetu, huwa inafika muda mji unapokuwa mkubwa, wao ndo wanaonekana wana eneo kubwa katika mji husika, na watu tunashangaa, lakini ni vile tu kwamba miji inapoanza kukua huwa taasisi zetu zinajisahau kuchukua maeneo. Mwisho wa siku, upande mwingine ukiwa na maeneo mengi au makubwa katika eneo lile ambayo yanapaswa kuweka huduma nyingi za kijamii ikiwemo huduma zao za kiroho, lakini huduma za kijamii kama hospitali na mashule. Mwisho wa siku sisi tunabaki ni walalamikaji kwamba kwa nini sisi hatuna hata eneo la kujenga hata choo, lakini ni ule uzembe ambao huo tunaufanya kipindi miji inaendelea, hatukubali kuungana na kuweka maeneo ambayo yatakuja baadaye kutumika katika huduma zetu za kiroho, lakini pia taasisi zetu nyingine za kijamii kama mashule na hospitali na vyuo na vitu kama hivyo. Kwa niseme tu kwamba uwepo wa eneo hili la heka 10, na naambiwa hapa kwenye hotuba kwamba tayari lina hati, ni jambo kubwa sana kidini ambalo limefanyika katika taasisi hii. Hongereni pia, kwa sababu muda utapofika, tutapokuwa na mipango yetu thabiti, ikiwemo kuweka vyuo vyetu, madrasa na elimu labda ya kisekula hii ya kidunia, labda shule ya Kiislamu au chuo chochote cha kada yoyote ile, ushonaji na kadhalika. Jambo la kwanza litakayokuja kwa mfadhili yeyote ambao anataka kuchangia katika jambo hili, atauliza kama nina eneo, na pale tunapokuwa hatuna majibu ya eneo, kwa maana hatuna ardhi ya kufanya jambo hilo, mwisho wa siku tunakuwa tunakosa zile fursa. Kwa niseme tu kwamba huu ni mwanzo mzuri, na tuendelee kupeana moyo kwamba tunayo ardhi ambapo tutapokuwa tumebahatika kushawishi wahisani kwa njia moja.
Kata ili mawili matatu kwa shehe wa wilaya.